Bwana asifiwe. Kwa majina ni Charles Ewoi, ni mchungaji wa kanisa la Chumviere Bible Baptist. Langu tu nataka kushukuru Mungu kwa yale ambayo amefanya. Tangu tulipoanza ama imani kuendelea ama kuhubiri, tulifungua makanisa hii ya ARIAMAOI NASUROI 2019, wakati wa corona, na wakati hiyo yote tumekaa kwa miti tukiabudia kwa miti. Mvua tulikuwa tumepitia changamoto ya mvua, jua na jua na mvua, na kukaa wazi mahali ambapo hata wengine wakipita tu wanaona sisi kama hakuna namna ama mwelekeo. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tumepata mjengo, tumeingia kwa nyumba nzuri ARIAMAOI NASUROI. Ni kwa hivyo tunashukuru sana Mungu, na pia tunashukuru kanisa la Mt Kenya na wafadhili pia kwa kutusaidia. Kwa hivyo nanyi pia tunaamini ya kwamba Mungu atawabariki, maana Biblia inasema ya kwamba wale ambao imebarikiwa mkono ambaye anapeana. Kwa hivyo tunashukuru sana, na furaha yetu itafanya baraka iwamiminie. Kwa hivyo tunataka kusema hivyo kwa ufupi kwa jina la Yesu.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. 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 Twasema pokea sifa, twasema pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba.
This is a fundi who did the cement work and the finishes on this Nasuroi Baptist Church. He is able to express himself by writing. He cannot be able to speak, but he is very skillful in what he has done, as you have seen the building. So we're just very happy. I was telling him that I'm very happy and thankful that he was able to do a good job. He has said his name is Ekale Joseph, and he is very happy also for doing this work. He's a very joyful person. So thank you, Ekale. Yeah, thank you. Thank you very much. Yeah.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Veronica Erupe. Mimi ni mama kanisa ya hii hapa. Tumevumilia sana, tunashukuru kwa wageni kwanza. Tunashukuru sana zaidi kwa sababu yenu. Venye mmetufanyia tunasema ni asanti. Sisi tumevumilia muda mrefu kwa miti, tumevumilia hata tukasema tufanye nini? Na tuna yani shida nini mambo ingine. Yani tuna mahali ya kutusaidia, mahali ingine kitu ya kutusaidia sisi. Lakini venye nyinyi mmekuja tu kutusaidia hapa hivi tunashukuru sana. Na Mungu awabariki. Na siku ile pastor yetu ameomba akatuambia sisi muombeni kwa sababu Hata Mungu atafanya yani mataifa mengi yani mbalimbali wakuja wasaidia mahali hapa. Na ndiposa sasa ndio mkakuja kutusaidia sisi, mkatujengea nyumba. Sisi tumevumilia kwa hiyo miti, mvua imetunyesha, hata tumevumilia, hata tukasema wacha hata turudi nyumbani, lakini tukasema hatuwezi rudi nyumbani, tutakaa hapa, alafu Mungu atashuka na atatuonekania sisi hapa hivi. Kwa hivyo pongezi langu ni hiyo, nasema ni asante sana, asante sana Bible Baptist, asante sana zaidi.
Bwana ambaye alitoa vitu hivi kupitia watu waaminio wakatoa ili mpate jengo hili. Tunamshukuru Mungu sana. Amen.
Akuj nikitodol nabo sua kai alokitoe.
Tulikuwa na ombi ilikuwa inasema, Mungu usitufanye tena tukutwe na mvua wa mwaka huu tukiwa kule.
Amen.
Sasa abu Akuj jik kipany ngakiro nguna jik, torukak sua kai akiru nabo ena nyetepa sua.
Na Mungu
Artipi kilakara pino anangit alakar kosi nadis.
bado tuko na furaha na furaha yetu ifike hata mbinguni.